Na baraka katika riziki inapatikana katika mambo haya: twaa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuwa na istiqama, kuwa na msimamo, usiwe ni mtu mwenye kubadilika badilika, mara leo upo katika twaa, kesho upo katika maasi, leo ukipata kidogo unamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka hali yako ikirudi tena chini ndio unakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe na msimamo katika toa, tuwe na msimamo katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tusibadilike kwa taghayyur al-ahwal, tusibadilike sisi kwa kubadilika hali, tusibadilike kwa sababu umepata ghina, umepata utajiri, umepata uwezo, ukaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, basi mimi sina haja naye tena kwa sababu nishafanikiwa. Kile nilichokuwa nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala tayari nishakipata, kwa sina naye tena shida. Bali anta muhtaji, wewe ni muhitaji wa Allah subhanahu wa ta'ala fi jamii ahwalika, katika hali zako zote, ukiwa ghani, ukiwa ni tajiri, ukiwa fakir, ukiwa hali yako ni ya katikati, katika hali zote wewe bado ni muhitaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kitu ni kusema kuwa, ikawa kila kitu. Na akitaka Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na utajiri wako, lau kwamba utamwasi Allah subhanahu wa ta'ala na akaamua Allah subhanahu wa ta'ala kuondosha hicho kilichopo mikononi mwako, ni jambo la sekunde tu. Kwa hiyo usidhani katika hali yoyote uliokuwepo kwamba wewe utajitosheleza ukawa unajikimu humhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kalla, bali sote ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala.